Naam, karibu tena. Bwana, tayari mambo yameharibika. Ndoa ya Haji Manara pamoja na ZAIYLISSA hatimaye imeweza kuvunjika, na hii ni baada tu ya Haji Manara siku ya jana usiku kuweza kuweka mambo hadharani kwamba yeye pamoja na ZAIYLISSA kwa sasa wameachana tayari, na ameweza kuandika ujumbe huu hapa katika akaunti yake ya Instagram, na alianza kuandika hivi: point of return, akaweka emoji mbili za kulia, na huku akiendelea kusema, mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Hili nisemwe, naona sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachokihangaikia baba yake kwa jasho jingi, sikubali abadani, mtanisamehe waja wa Manani, aende tu. Inaonyesha kwamba tayari hapa Haji Manara amemruhusu mke wake aondoke baada ya ugomvi huo kuweza kutokea siku za hivi karibuni. Haji Manara watoto wake kuweza kunyimwa chakula na ZAIYLISSA, kitu ambacho kimeweza kuleta ugomvi mkubwa nyumbani kwake. Na baada ya muda ZAIYLISSA kama ameweza kuijibu ile posti ambayo Haji Manara aliweza kuiposti katika akaunti yake ya Instagram. Kwanza kabisa akaandika katika Insta story yake, huyu hapa ni ZAIYLISSA: si wafanyakazi wenzangu, si ndugu zangu, si marafiki wala majirani, wote mnaonijua moyo wangu. Leo hii mkanizulie na nyanyasa mtoto, mtoto nilokaa naye kwa wema, nafanya naye paka challenge, tukicheka na kufurahi. Ingewezekana vipi kama ningekuwa na mnyanyasa? Hiyo ni posti ambayo ZAIYLISSA aliweza kuishare katika Insta story baada ya kuweza kuambiwa kwamba ananyanyasa watoto wa Haji Manara. Pia akawa ameweza tena kuijibu posti ya Haji Manara ambayo aliweza kuiposti muda mchache uliopita, akawa ameweza kuandika hivyo: mbona umeliplay alafu umeniblock kiongozi? Chakula kipi labda unachokizungumzia hiki hiki kinachobaki na kusaza na kugalagala paka na wapa paka? Zama hizi kweli ni za kumnyima chakula? Ni we mtu mzima kisoda kweli? Nani anataka kukaa kwako sasa? Sio mimi niliondoka wiki nzima, umesahau? Talaka nilianza kutaka leo, nimekaa mwaka mzima kwa mbinde na fosi. Anaonyesha kabisa kwamba kumbe ZAIYLISSA aliondoka kwa Haji Manara kipindi cha nyuma takriban wiki nzima baada ya kuweza kugombana, na huku ZAIYLISSA akidai talaka yake, lakini Haji Manara hakuweza kutoa. Sasa hatimaye bwana, ndoa hii tayari imeweza kuvunjika rasmi siku ya jana. Wameweza kudhibitisha wote hawa wanandoa kati ya Haji Manara pamoja na ZAIYLISSA kwamba wameachana, na Haji Manara ameamua kuweza kumwacha mke wake kutokana na ZAIYLISSA ana roho mbaya, anawanyima watoto wake chakula, yani anawalea katika mateso, manyanyaso makubwa ambayo watoto wanapitia. Kitu pekee ambacho Haji Manara ameweza kuapa kwamba hawezi akakubali watoto wake waweze kunyanyaswa, kunyimwa chakula ambacho baba yao anakitafuta kwa jasho kubwa. Heri ZAIYLISSA aondoke katika maisha yake kuliko kukubali kuona watoto wake wananyanyaswa mbele ya macho ya Haji Manara. Msoba na ameamua kuweza kuacha ZAIYLISSA aondoke kiroho safi, kuweza kuachana rasmi. Na ZAIYLISSA tayari amethibitisha kwamba wameachana na Haji Manara baada ya kuweza kumuita kisoda, kuweza kumdharau mume wake huyo wa ndoa ambaye aliweza kufunga ndoa miaka ya nyuma. So bwana ameonyesha kabisa dhahiri kwamba yeye kwa sasa pamoja na Haji Manara wapo tena pamoja, na ameamua kuweza kuondoka. Hataki tena kuwepo katika mahusiano na Haji Manara. Amethibitisha hivyo ZAIYLISSA. Na kumbe wakati wapo katika ndoa tayari ZAIYLISSA alikuwa akiondoka mara kwa mara. Amethibitisha katika posti ambayo aliweza kuishare katika mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba hawajaanza leo wala jana, tangu siku nyingi alikuwa akiondoka nyumbani kwa Haji Manara, anakaa takriban ya wiki nzima na anarudi. Na huku ex wa ZAIYLISSA ambaye ni Dulla Makabila naye pia ameweza kuonyesha kitendo cha kuweza kufurahi baada tu ya ndoa hii kuweza kuvunjika, kwa sababu Dulla Makabila alikuwa akiomba usiku kucha kuweza kuona ndoa hii haidumu, na hatimaye maombi yake yamesikika. Tayari Haji Manara pamoja na ZAIYLISSA wameachana rasmi. Yes bwana, haya ni machache ambayo yameweza kujili katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa ya Haji Manara pamoja na ZAIYLISSA, hatimaye wameweza kuachana Kutokana na kitendo cha ZAIYLISSA kuweza kuwatesa watoto wa kambo, watoto wa mume wake huyo Haji Manara, kuwanyima paka chakula, kitendo ambacho kimefanya Haji Manara kuweza kuchukia na kuamua kuweza kulibwaga hili penzi hadharani abadani, kuweza kuwaomba waja wamsamehe kutokana na kile kitendo ambacho amekiamua cha kuweza kuachana na mke wake huyo ZAIYLISSA. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.